Kinachonitia unyonge sitokisahau kwamba mimi nimesafiri hapa kama mfungwa kwa sababu kibali kilikuwa cha shida. Mimi nimeondoka kama mkimbizi nchini kwangu, ni kitu ambacho kiliniuma. Cha pili, nimekosa support ya visa. Nimeondoka mimi, tumeazima hela ya mwanafunzi anasoma ada ya shule, tumemkopa sisi tukalipia tuka visa. Ni kitu ambacho kinaniuma mimi kuwa natoka Tanzania, nchi ambayo ina sifa ya watu wanapoteza hela katika michezo mingine, lakini mtu anashindwa kusupport 150,000, 200,000 kwa kwenda kufanya visa. Hichi kitu kimeniuma sana, ingawa leo kuna taarifa nyingi kwa kila mtu mimi ni mchezaji wake, ni meneja wangu. Nasikitika kuwa sina meneja, sina mtu yoyote ambaye ameingiza hela yake kwangu ambaye anaweza kuja kwenye chombo cha habari akasema chochote zaidi ya ndugu yangu hapa. Yeye mkalimani ameishi UK miaka 15 sasa. Kwa hiyo yeye alitafuta namna gani anaweza kufanya ili jambo likahiti katika masikio ya kila mtu, akagundua kwa Watanzania kitu ambacho hakina maana ndo kinakuwa kina hiti zaidi kuliko chenye maana, akaamua kutumia staili ile.